Kwa majina naitwa Angel Isaya Mama Sita. Mimi ni mwanafunzi niliyemaliza kidato cha nne mwaka jana.
Baada ya kumaliza mtihani wa kidato cha nne, hebu tueleze nini kilichokukuta?
Kilichonikuta nilipomaliza mtihani wa practical biology, nikakaa muda wa saa 7. Huyo kijana ambaye alikuwa anataka kunioa lazima wakaja hapo shuleni. Walikuwa wananisubiri hapo shuleni, nikishatoka wanichukue. Ndo nikapata chanzi ya kutoka hapo shuleni. Nikapanda bodaboda hapo shuleni.
Kwanza kabla hujapanda bodaboda, hebu tuambie nani hasa ambaye alikupa taarifa za kuwepo kwa watu kitendo kama hicho?
Ni wanafunzi wenzangu, marafiki zangu ambaye nilikuwa nao hapo shuleni, wa hapa hapo jirani kwangu. Ndo wakaniambia hivyo kuwa ukitoka hapo shuleni kuna wakaka wanakusubiri hapo nje, ukishatoka wanakuchukua. Ndo nikapata chance ya kutoka hapo shuleni. Mvua ilinyesha kubwa. Iliponyesha sijui wameenda kujificha wapi. Ndo nikapata kipenyo ya kutoka hapo shuleni na kuja huku.
Labda utuambie kuna kiashiria chochote kile ambacho kilionyesha kwamba kuna tukio kama hilo lingetokea?
Ndio. Huyo mkaka ambaye alikuwa anataka kunioa kwa lazima alikuwa na ndugu yake wa kiume hapo shuleni. Akamwambia, we mchunge huyu mdada, saa akitoka hapa shuleni uniambie. Ndo nikaambiwa sasa hao wanakulinda we, ukishatoka hapa shuleni wanakuchukua. Nikatoka hapo nje ya geti ya shule, nikapanda pikipiki hapo, ndo nikaja hadi huku Boma.
Kabla ya hapo umesema kwamba kuna soda ilishapokelewa nyumbani.
Soda ilipokelewa nikiwa darasa la 6.
Na baada ya kuletwa hiyo soda ulielezwa ni ya kitu gani?
Sijaelezwa ni ya kitu gani.
Kwa hiyo ina maana kwamba mahari ilipokelewa tangu ukiwa darasa la 6.
Ndio.
Na wazazi wako wanasemaje?
Wazazi wangu wanasema walikuwa wanataka tu huyo aliyeleta soda anioe. Ndio.
Hebu tueleze, baada ya kupanda pikipiki ulijua ulikokuwa unaelekea?
Sikujua nilikokuwa naelekea. Ndo nikafika hapa Boma nikapata msamaria mwema, akanichukua akanipeleka kituo cha polisi Boma.
Labda Boma ulifika saa ngapi hivi?
Muda wa saa 10. Nilipofika hapo wakanipokea, wakanioji, nikaandika maelezo, nikamaliza, ndo nikakabidhiwa kwa huyu mama.
Matarajio yako ni nini sasa? Ni kurudi nyumbani ama ni kufanyaje?
Matarajio yangu mimi sitaki kurudi nyumbani.
Kwa nini?
Nikienda huko nyumbani wanaenda kuniozesha tu hivyo hivyo na sitaki.
Na ndugu zako wanasemaje?
Ndugu zangu na wao wako hivyo hivyo. Kaka zangu wote walikubaliana na hiyo soda iliyoletwa. Ndo walikuwa wanataka kuniozesha huko kwa lazima.
Kwa sasa una miaka mingapi?
Na miaka 19.
Kwa miaka yako hiyo unategemea kufanya nini katika maisha yako?
Mimi ningetegemea kufanya kazi kidogo. Nikipata hela naenda kusomea ufundi cherehani, ufundi wa nguo.
Familia yako ilisha kufuatilia?
Ndio, wamenifuatilia. Wamenifuatilia, wamekuja mpaka kituoni. Walikuwa wanataka nirudi nyumbani, wakaambiwa haitawezekana mimi nirudi nyumbani.
Sasa hivi umehitimu kidato cha 4 na matokeo yako yalikuwaje?
Matokeo yangu sio mazuri sana, maana nimepata 4 ya 32.
Kuna taarifa kwamba jamii ya wafugaji huwa wanawaambia watoto wa kike wafanye vibaya ili waweze kuwaozesha. Wewe ulishapata ushawishi kama huo?
Hapana. Wito wangu kwa wasichana wenzangu, mimi ninachowashauri kuwa wasikubali kukeketwa, wasikubali kuolewa na watu wasiowataka.
Kwa hiyo sasa hivi akija mtu ambaye unamtaka utaolewa naye?
Ndiyo, kama nimempenda nitaolewa naye.
Labda huyu ambaye alitoa mahari tangu ukiwa darasa la 6, ulishasikia labda ana wanawake ama wewe ndio ulikuwa uwe mke wa kwanza?
Nilishasikia kuwa ana wanawake, lakini alikuwa hakai nyumbani. Alikuwa na wanawake huku mjini.
Labda kama wangapi hivi?
Wawili.
Kwa hiyo ulikuwa unatazamia kuwa mke wa tatu?
Ndio.